I request all of us to stand.
Basi nasihi kila mmoja wetu tusimame.
This is what I'm going to do.
Hii ndio naenda kufanya.
I'll read a scripture
Tasoma andiko,
and then pray for anointing oil,
niombee mafuta ya upako,
and then we'll pray for this altar.
na tutaombea madhabahu haya.
After prayer, pastors, you'll step up
Baada ya maombi, wachungaji mtakuja juu,
and some will go through that part and stand over there, and also the other pastors will come and stand behind me as we pray.
wachungaji wengine mtaanzia huku kusimama, na wengine watakuja upande huu kuungana nami tunapoomba.
And as we do, we will welcome Pastor Ainea together with his wife and his children to come, and we'll pray for them.
Tufanyapo hivyo, tutamuuliza mchungaji Aine akuje na mkewe na jamii yake tuweze kuwaombea.
Let's take 2 minutes to sing that song together.
Tuimbe wimbo huo pamoja.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna aliye, hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye
Yes, sing together. Put your heart there. Weka moyo wako hapo. Weka moyo tu. Elekeza moyo kabisa.
hakuna. Hakuna baba kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
And thou shalt take the anointing oil
Nawe utatoa mafuta ya upako
and anoint the tabernacle
na utie mafuta hekalu
and all that is therein,
na vyote vilivyomo,
and shall hallow it,
na utaifanya kwa utaiheshimu,
and all the vessels thereof,
na vyombo vyote vilivyomo navyo vitakuwa vitakatifu.
and it shall be holy. And thou shalt anoint the altar
Nawe utatia mafuta madhabahu
of the burnt offering
ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na uvitakaze madhabahu,
and all his vessels, and sanctify the altar. And it shall be an altar, altar most holy.
na itakuwa madhabahu matakatifu.
This is what you are doing this morning.
Hii ndio tunafanya asubuhi hii.
Stretch your hand to in front here
Nyosheni mikono yenu huku mbele na anza kuomba katika roho.
and begin to pray in the Spirit. As we pray for this place,
Tunapoombea mahala hapa,
what we are praying for is more than a pulpit.
kile tunachoombea ni zaidi ya mimbari, ni zaidi ya jengo.
It's more than a sanctuary. We need God.
Tunamhitaji Mungu, tunahitaji upako wake, tunahitaji uwepo wake, tunamhitaji Yesu mwenyewe, kichwa cha kanisa, mjenzi wa kanisa.
We need His anointing. We need His presence. We need Jesus Himself, the head of the church, the builder of the church. We desire to see you, Lord.
Tuna shauku ya kukuona Bwana, tuna shauku ya kukuona Yesu.
We desire to see you, Jesus. You own the church.
Wewe ndiye mwenye kanisa, wewe ndiye mwenye watu wako.
You own your people. Oh Lord our God, you do not dwell in the buildings,
E Bwana Mungu wetu, wewe haukai katika majengo,
but you dwell in the hearts of people.
lakini wakaa ndani ya mioyo ya watu.
Today, in this house, we bring this place before you.
Siku hii katika nyumba hii tunaleta mahala hapa mbele zako.
Oh Lord, according to your word, we desire to do everything according to your word.
E Bwana, kulingana na neno lako tuna shauku kufanya kila kitu kulingana na neno lako.
We desire for your presence.
Tunatamani uwepo wako, tunatamani mafuta yako mabichi, tunatamani mtembeo wako kwa utukufu wako, katika uwepo wako.
We desire for your holy oil. We desire for your visitation, for your glory. Let your presence be revealed in this place.
Hebu uwepo wako ufunuliwe mahali hapa, mahali
In this place.
Jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Oh Lord our God, may you have your way.
Bwana Mungu wetu, hebu pate njia yako.
May you have your way over this place, over this sanctuary.
Hebu pate njia yako juu ya mahali hapa, mahali katika jengo hili.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
The work being done here is a sacred work.
Kazi inayofanywa hapa ni takatifu.
I want you to open your eyes.
Nataka ufungue macho yako.
And our children are here.
Na watoto wetu wako hapa.
They are also learning.
Pia wao wanajifunza.
Don't chase them away.
Usiwafukuze.
What we are doing is a sacred work.
Kile tunachofanya ni kitu cha kiungu.
As we dedicate this altar,
Tunapoweka wakfu madhabahu haya, hebu nianze na worship team.
let me begin with the worship team. When you step here, you are doing the ministry of Jesus.
Unapokanyaka hapa, unafanya huduma ya Yesu.
It is not your work.
Si kazi yako.
It is the work of the Holy Spirit.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Prepare yourself before you come here.
Jiandae kabla hujakuja hapa.
Because it's the holy work of God.
Kwa sababu ni kazi takatifu ya Mungu.
I speak to the instrumentists.
Na nena na wacheza vyombo.
It is not a matter of enjoying the instrument.
Sio jambo la kufurahia tu vyombo.
It is a sacred work on the altar of the Lord.
Ni kazi takatifu katika madhabahu yake Mungu.
You are also saying, I'll stand with my pastor.
Na pia unasema, nitasimama na mchungaji wangu.
What he's doing, I support it.
Kila anachokifanya namuunga mkono.
I stand with him.
Nasimama naye.
That's the whole work of the Holy Spirit.
Hiyo ndio kazi yote ya Roho Mtakatifu.
And that's why you have heard that there are other ministers.
Na ndio sababu umesikia kwamba kuna wahuduma wengine.
Make sure that our children respect the house of God.
Hakikisha kwamba watoto wetu wanaheshimu nyumba ya Mungu.
When you sing, don't put chew gum in your mouth.
Unapoimba usiweke bigichi kwa mdomo.
It is a holy service to God.
Ni ibada takatifu kwa Mungu.
Don't talk, talk, talk around the people.
Usiongeaongee na watu.
Once you come in the house of God, listen, look at me, everyone.
Mara unapoingia katika nyumba ya Mungu, niangalie kila mtu.
It is not even me, the pastor, who came to preach.
Sio hata mimi mchungaji niliyekuja kuhubiri.
I have also come to worship the Holy One of Israel.
Pia nami nimekuja kumwabudu mtakatifu wa Israeli.
I have come also to present myself.
Nimekuja kujipeana.
So it is not even my message.
Basi hata si ujumbe wangu.
I came to worship.
Nimekuja kuabudu.
Pastors do come to church to worship.
Wachungaji wanakuja kanisani kuabudu.
Members come to church to worship.
Washirika wanakuja kuabudu.
Children come to church to worship.
Watoto wanakuja kanisani kuabudu.
Every minister must bring a worship to God.
Kila mhuduma lazima alete ibada kwa Mungu.
Don't bring your flesh.
Usilete umwili wako.
Don't bring your natural ideas in the house of God.
Usilete mawazo yako ya kiasili katika nyumba ya Mungu.
It is a sacred work.
Ni kazi takatifu.
And I thank God.
Na nashukuru Mungu.
As we pray,
Tunapoomba,
the Lord will hear our prayers.
Bwana atasikia maombi yetu.
And thou shalt take the anointing oil
Na utatoa mafuta ya upako
and anoint the tabernacle and all there and all that is therein,
na utie mafuta hekalu na vyote vilivyomo,
and shall hallow it, and all the vessels thereof,
nawe utaifanya kuwa kuitenga, na vyombo vyote vilivyomo vitakuwa vitakatifu.
it shall be holy. And thou shalt take and thou shalt anoint the altar
Na utatia mafuta madhabahu
of the burnt offering and all his vessels, and sanctify the altar, and it shall be an altar most holy.
ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na utakaze madhabahu, na itakuwa madhabahu takatifu zaidi, takatifu sana.
Most holy. Heavenly Father,
Baba wa mbingu,
we present this anointing oil before you.
twaleta mafuta haya ya upako mbele zako.
It is natural, Lord,
Ni vitu vya kiasili Bwana, lakini macho yetu ya kutazama wewe
but our eyes are looking unto you who chooses men and women
uchaguaye waume kwa wake na unawafanya kuwa wa manufaa.
and make them useful. May you bless this natural oil
Hebu bariki haya mafuta ya kiasili
and give us the holy anointing from above,
na utupe mafuta matakatifu kutoka juu, kwamba tunapotumia vyombo hivi,
that as we use this element, Lord, you will sanctify this place
Bwana utatakaza mahala hapa na utukufu wako utaonekana.
and your glory will be seen. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
And this is what you are going to say.
Na hii ndio tunaenda kusema.
Utajibu tu na kusema, tunaiweka wakfu madhabahu haya. Tunaiweka wakfu madhabahu haya. Tuseme hivyo, tunaiweka wakfu madhabahu haya. Tena
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
nikusikie tena.
E Mungu Baba wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, utakase madhabahu haya.
Wakfu madhabahu haya.
E Mungu Baba wetu, ukubali maombi ya watoto wako watakaoomba mahali hapa.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
E Mungu Baba, usikie kilio cha watoto wako wanapoliitia jina lako.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Wale watakao kuja wamebeba mizigo mizito, wakiingia kwa nyumba yako, mizigo yao iondolewe.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Hata wamama ambao hawawezi kujifungua watoto watakapokuja na kupiga makoti mahali hapa, usikie maombi yao.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Watu waliolemewa na mizigo ya dhambi watakapokuja katika nyumba yako, maisha yao yabadilike.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Nchi hii ya Matunda isikie kwamba neno la Mungu limepatikana katika mji huu.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Nyumba hii itakazwe,
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
madhabahu haya itengwe,
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
kila chombo kitakazwe.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Watumishi wako wanaposimama hapa,
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
kila mtendakazi wa nyumba ya Mungu anapokanyaka hapa, maisha yake yatengwe kwa ajili ya utukufu wako.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Hii nyumba iwe nyumba ya maombi.
Tunaiweka wakfu madhabahu haya.
Hii nyumba iwe nyumba ya utakaso.
Tunayaweka wakfu madhabahu haya.
Katika jina la Yesu, madhabahu haya itengwe kwa ajili ya utukufu wa Kristo.
Tunayaweka wakfu madhabahu haya.
Hii nyumba ya Mungu iwe imeitwana na jina la Bwana.
Tunayaweka wakfu madhabahu haya.
Hata watoto wadogo watakapokuja hapa wamtii na kumfuata Kristo.
Tunayaweka wakfu madhabahu haya.
E Mungu wetu, takase madhabahu haya yawe madhabahu itakayoleta utukufu mbele zako.
Tunayaweka wakfu madhabahu haya.
E Mungu Baba yetu, ukaweze kusikia kilio cha mtumishi wako anapolitoa neno lako, liwe neno la kukuza maisha ya watu wako.
Tunayaweka wakfu madhabahu haya.
Waimbaji, imba tena. Wakati wanapoimba, tunamwalika Pastor Inea na watoto wake akuja apige makoti hapa mbele.
Hakuna Mungu mwingine
Watoto wake tafadhali.
aliye kama wewe.
Angalia huko, angalia huko hapo.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Familia ya
Hakuna Mungu
tuungane wote pamoja tuimbe.
aliye,
Reverend Florence and Mama, come up please.
hakuna
Reverend, come up please. Where's Reverend Isaiah?
aliye.
Come.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Hawa watumishi wako, e Mungu Baba wetu, kwa madhabahu haya usikie maombi yao ukabadilishe mji. Usikie maombi yao ukaponye mji. Usikie maombi yao utakase mji. Usikie maombi yao uwafanikishe. Leo tunaweka kwa madhabahu yako, iwe sauti yako kwa mji huu. Ukamwambia Yeremia mtumishi wako, nitakufanya uwe sauti kwa mataifa. Ukamwambia Isaya, ukasema nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Ndivyo itakavyokuwa kwa watumishi wako hawa.
Ndivyo itakavyokuwa baraka juu ya maisha yao. Ee Mungu Baba wetu, ukaweza kubariki kazi ya mikono yao. Ee Mungu Baba yetu, uwashindanie, uwashindanie. Bariki maisha ya watoto wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwainue watoto wao, wafanye vichwa wala sio mkia, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa upako huu magonjwa inatoka, kwa upako huu nguvu za giza zinashindwa, kwa upako huu uponyaji unapatikana, ukombozi unapatikana, miujiza inapatikana, baraka zinapatikana, na kwa mapigo ya Kristo wewe umepona, umeondolewa magonjwa yako, umeondolewa udhaifu yako katika jina la Yesu. Kila dalili ya iwayo yote hama kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuweka mikono juu ya maisha ya watoto hawa, kwa kubariki maisha yao, kwa kutenga maisha yao, ilete utukufu mbele zako. Twasema ni asante. Asante Mungu Baba, asante kwa mafuta mabichi, asante kwa huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Asante watumishi wa Mungu, mnaweza kusimama sasa katika jina la Yesu. Amen. Worship team, sing it tena. In the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu,
every person who steps in this place
kila mtu atakayeingia mahala hapa ataona maisha nuru.
will see the light. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu,
The entrance of your word brings light.
maingilio ya neno lako yaleta nuru.
The sanctuary will be holy unto the Lord.
Jengo hili litakuwa takatifu kwake Bwana.
As we dedicate to the Almighty God,
Tunapoiwakifisha, e Mungu Mwenyezi, watu wanakuja.
people are coming. One man
Mtu
will become 1,000.
mmoja atafanyika elfu.
Oh Lord our God, it will be the entry of your word
E Bwana Mungu, itakuwa maingilio ya neno lako mahali hapa.
in this place. Let your kingdom come.
Hebu ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike, hebu mioyo ibadilishwe.
Let your will be done. Let the hearts be transformed. Father, we say thank you.
Baba, twasema asante.
Oh Lord our God, we bless you.
E Bwana Mungu wetu, tunakubariki, tunakushukuru.
We thank you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante kwa baraka zako, asante kwa baraka zako.
Thank you for your blessing. Thank you for your grace. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu,
In Jesus' name. Amen.
amina.
Let's put our hands together and bless the name of Jesus.
Pike makofi yetu na tulibariki jina la Yesu.
Come on, we can do much better than that.
Unaweza fanya bora kuliko hiyo.
Nataka mwimbaji wa hapa penyewe atutolee wimbo wa shukurani, wa shangwe, tusanzuke wote pamoja. Nchi msikie kwamba kuna watu wamekombolewa katika mji huu. Amen. Haya, tugeuke tuimbe, angalia watu sasa. Nani anaweza kutuongoza wa hapa?
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema, tunakusifu
Mungu wetu tunakusifu, wewe ni mwema.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema.
Tunakusifu
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matunda for Jesus. Somebody say matunda for Jesus. Salamia watu tano, waambie matunda for Jesus mnapoenda kukaa chini. Yeah, salamia mwingine. Na umekasirika, nani amekukwaza leo? Kwani nani amekukwaza? Au walikulazimisha uje kwa church leo? Hallelujah. Give somebody a high five. Yeah.
Pea mtu high five.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen. Amen.
Amen.